Ya Afrika ya Mashariki. Tumo katika kipindi hiki cha Malenga wa Kaya cha siku ya leo, ndugu msikilizaji, na bila shaka yoyote tu tayari kabisa kuweza kuanza kusoma mashairi ambayo tuko nayo hii leo. Na mbele ya macho yangu sasa hivi kuna shairi hapa lake Mariam Mwachiuyu, anasema mapenzi shikamoo, mapenzi shikamoo, ndugu msikilizaji, anavyotuambia mwanadada huyo. Bila shaka wacha tuweze kuliona shairi hili alafu tuweze kusikia kwamba inakuwa kuwa vipi. Anasema hapa: kila siku ni majonzi, furaha imetoweka, imenijaa simanzi na huzuni kadhalika, mwili umekufa ganzi, nenda nikiweweseka, kama mapenzi ndo haya mwenzenu nasema basi. Penzi naliona sumu na juta niliungama, kukicha najilaumu ni kwa nini nilizama, ninaiona ghatamu jatanuria nichoma, kama mapenzi ndo haya mwenzenu nasema basi. Kila ninalolifanya upendo kwake kulinda, aniona kama panya yeye paka aniwinda, nabaki kuhanyaganya kifyefye mwili jang'onda, kama mapenzi ndo haya mwenzenu nasema basi. Kila alonikataza mapema nililiacha, sikutaka kumwakaza likajavuja pakacha, ila bado kipo kiza, yani embe limechacha, kama mapenzi ndo haya mwenzenu nasema basi. Anitupia matusi na maneno ya sonona, ananivua libasi thamani sinayo tena, vya chumbani baifosi unifonyoa kimwana, kama mapenzi ndo haya mwenzenu nasema basi. Akishaenda kazini arudi poni laili, katumia ni thamini uwepo wangu hajali, amia sabuleni mie nikiwa manzili, kama mapenzi ndo haya mwenzenu nasema basi. Kipi ninachosubiri ninavyotaka hataki, nisiyeanza safari nikenda kutamalaki, basi ninaliambiri mapenzi tena sitaki. Kama mapenzi ndo haya mwenzenu nasema basi. Alikuwa ni Mariamu Mwachiuyu huyu analia hapo, ndugu msikilizaji, anasema kwamba mara ya kwanza basi alipoambiwa kwamba twende huku twende huku, akakubali mwanamkengwa, akenda, mambo yakawa mazuri mazuri, labda siku za kwanza kwanza. Lakini katika nyakati hizi zinazoendelea, Mariam Mwachiuyu aona kwamba kumekuwa na dhiki, mambo hayendi vizuri. Sasa anasema hapa katika kibwagizo kwamba kama mapenzi basi ndio haya, meno na ukamba hii, anasema hivyo kwamba ni basi, manake alidhani kwamba mapenzi labda ni kitu maridadi, kitu ambacho kinapendeza, lakini mbali na hayo akaweza kuona kwamba mambo yanakwenda songo mbwingo. Anasema hapo kwamba ni basi, kama ni hivyo mambo yawe basi. Ndugu msikilizaji, sijui kwako wewe ndugu msikilizaji unaweza ukasemaje labda unapopata mitihani sampuli hii ni hivyo kwamba ukiona kwamba mambo hayendi iwe ni basi, iwe saa yote mara uko hapa mara uko hapa, mara walolwa ni hiyu, achirichwa ni hiyu, achibira hiyu, labda pengine unaweza ukasemaje katika hili kwamba je, bado avute subira Mariamu Mwachiuyu?